Asilimia 95 kwa sababu hakuna kitu ambacho kiko kamili isipokuwa mwenye mkamilifu ni Mwenyezi Mungu peke yake. Ndio maana tunasema asilimia 95. Hakuna sehemu yote ambayo kulikuwa na upungufu wa vifaa. Hatujapata malalamiko yote ya upungufu wa vifaa. Hatujapata malalamiko sehemu yote kwamba vifaa vituo vilifunguliwa kabla, yani vilifunguliwa kuanzia saa 2 saa 3, hatujapata. Hatujapata malalamiko kwamba kulikuwa na watu, kuna vurukushani za kuhesabu kura, kujumlisha kura, kutangaza matokeo, hatujapata purukushani hizo. Na matokeo yametangazwa kwa wakati. Hivi sasa matokeo tunayo tayari mkononi ya vituo vyote tunayo mkononi. Kwa hiyo tunasema uchaguzi umekuwa kwa asilimia 95. Hii asilimia 5 hizi rabsha ambazo zimetokea ndogo ndogo, na rabsha dunia nzima lazima zinakuwepo kwenye masuala ya haya ya uchaguzi ya njia moja au nyingine, haziwezi kukosekana unless labda uchaguzi huo uongozwe na malaika. Lakini kama unaongozwa na binadamu, rabsha ndogo ndogo haziwezi kukosekana. Wanasema asilimia 95, na imetufanya kwamba tujue kwamba tukifanya maandalizi mapema, kumbe 2020 tutafanya vizuri zaidi. Ni maandalizi tulifanya mapema na tulijipanga mapema, na wasimamizi wa uchaguzi, wasimamizi wa wasaidizi wa uchaguzi na wale wa kwenye vituo wafanya kazi yao vema. Kwa tunashukuru hata pia jeshi la polisi kidogo angalau limetimiza wajibu wake katika eneo lake. Kwa nashukuru sisi katika tume tunasema asilimia 95 uchaguzi ulikuwa uko vema na tumefanikiwa kutangaza matokeo ndani ya muda mfupi ambao wananchi wanategemea uwepo. Ni eneo moja tu ambalo lilichelewesha matokeo ni kata ya ICU kule Ikungi, halmashauri ya Ikungi mkoa wa Singida, ni kwa sababu vituo viwili vilikuwa viko bondeni. Unajua pale ni bonde la ufa. Sasa viko chini kule, mvua ilinyesha wakachelewa kuyapandisha. Kwa hiyo imetangazwa saa 9 usiku. Lakini the rest imetangazwa mwisho saa 6, saa 5, siku hiyo ya kupiga kura.
Na hali ya matokeo iko vipi kwa maana ya katika ushindani wa vyama? Kata zipi, chama gani kimechukua, kata zipi?
Sasa siwezi kusema ni kata zipi, ni kama matokeo tulionayo ni kama ziko kata 43. Katika kata 43 CCM imeshinda kata 42. Chadema imeshinda kata 1. Kata ya Ibiki kule halmashauri ya wilaya ya Rungwe mkoa wa Mbeya ndio imeshinda Chadema. Lakini kata zilikuwa 43, CCM imeshinda kata 42, chama cha Chadema kimeshinda kata 1.
Kumekuwa na malalamiko katika baadhi ya maeneo ambayo uchaguzi umekuwa ukiendelea mpaka mwenyekiti wa Chadema ikafikia hatua kusema kwamba wamejiondoa katika uchaguzi wa kata hizo tano Arusha. Sijui tume mnalizungumziaje hili, na kwa malalamiko yao kwamba kuna tofauti ambazo zilitokea wao hawakuzielewa, ila tume haikuchukua hatua.
Labda ningezoea tofauti ni zipi? Kama nilivyokuwa nakwambia, hakuna ambaye sio mkamilifu. Changamoto zinazotokea si changamoto za kusema uchaguzi uvurugike wala usirudiwe. Hatujasikia sehemu yoyote mwananchi ameshindwa kwenda kupiga kura eti kwa sababu kuna vurugu zimetokea. Hatujasikia hata eneo moja. Yaani kuingia kwenye uchaguzi ni hiari na kujitoa kwenye uchaguzi ni hiari. Unajitoa kwenye uchaguzi saa 9, almost ni saa moja kabla ya matokeo kutangazwa na kura kwanza kuhesabiwa. Ni hiari yake, lakini hatujasikia kwa wasimamizi wa vituo kwamba kuna changamoto ambayo hasa ilipelekea kuwepo kwa. Taarifa tulizonazo ni kwamba wanalalamikia kwamba mawakala wao waliondoka kwenye vituo. Si kweli. Tuna ushahidi baadhi ya wabunge wa chama hicho waliotoa mawakala wao na waliagiza mawakala wao watoke kwenye vituo vya kupigia kura. Na mawakala wao walikuwa kwenye vituo kwa sababu ushahidi ni kwamba walijaza fomu namba 14 ya kuonesha kuridhika au kutokuridhika na mwenendo wa uchaguzi. Kwa ni ushahidi kwamba mawakala walikuwepo mle na hawajaondolewa. Na ili wakala uingie kwenye kituo cha kupiga kura lazima uwe na sifa zifuatazo. Moja, lazima umetolewa chama chako cha siasa kwenda kwa msimamizi wa uchaguzi. Hiyo barua ya kupeleka pale lazima ionyeshe jina lako, anwani yako, na kwa mujibu wa sheria ya kifungu namba 58 cha sheria ya uchaguzi wa serikali za mitaa. Lakini pia chama lazima kiseme wewe unawakilisha kituo gani cha kupigia kura. Baada ya hapo lazima wape ujaze fomu namba 6. Baada ya hapo lazima upewe barua ya kutambulishwa kule kwenye kituo cha kupigia kura. Barua hiyo ama itasainiwa na msimamizi wa uchaguzi ama itasainiwa na msimamizi msaidizi wa uchaguzi ngazi ya jimbo au ngazi ya kata. Na sasa kama huna barua hizo ukienda kwenye kituo, wewe sio msimamizi, wewe sio wakala wa chama. Wewe pamoja na kuwa umeapa kituo fomu namba 6, una barua ambayo ilipelekwa na chama chako kwenye msimamizi wa uchaguzi, lakini wewe sio wakala wa chama cha siasa, kwa sababu barua kutambulisha. Tumepata ushahidi huu kutoka Lushoto. Lushoto aliapa leo, Sio aliyokwenda jana kwenye kituo cha kupigia kura. Sasa ukiacha hiyo hobela hobela, unaweza ukaapishwa wewe alafu mimi nikaenda kesho mimi. Kwa ndio maana kwa mujibu wa sheria zimewekwa hivyo.
Malalamiko mengine ambayo yamesikika ni kwa uchaguzi ambao umefanyika Dar es Salaam kwamba kuna waandishi wa habari walizuiliwa kufanya coverage na tume ya uchaguzi.
Ndio.
Kuna ukweli wote kwenye hili?
Utaratibu uko hivi, unajua ndio nasema utaratibu uko hivi. Ukisoma sehemu ya kipengele cha 9 kipengele dogo cha 15 cha maelekezo kwa wasimamizi wa uchaguzi, waandishi wa habari wanaruhusiwa kuingia kwenye vituo baada ya kupata idhini ya msimamizi wa uchaguzi. Huwezi kuipata idhini ya msimamizi wa uchaguzi ukiwa kwenye kituo cha kupigia kura. Lazima ungeenda kwenye ofisi ya msimamizi wa uchaguzi, bwana, mimi ni Azam TV, waandishi wangu habari ni hawa, naomba kupata kibali cha kuingia kwenye vituo vya kupigia kura. Ukiacha tu wewe whatever mwenye kamera, whatever mwenye daftari kwa ni mwandishi wa habari aingie, una uhakika gani mwandishi wa habari? Mimi mwenyewe nataka nikwambie, vituo nilivyotembelea, nilikwenda kwa msimamizi wa uchaguzi akanipa barua ya kunitambulisha kwenye vituo. Nani ambaye hajui kama mimi ni mkurugenzi wa uchaguzi? Kia tuangalie sura, unaangalia utambulisho. Kwa hiyo mwandishi wa habari tulitarajia angekwenda kwa msimamizi wa uchaguzi akapata pale barua ya kwamba huyu ni mwandishi wa habari wa kituo cha Azam TV and so forth and so on, na anaomba apewe ushirikiano aingie kwenye kituo. Unaingia 2015, mbona walifanya hivyo, waliingia. Lakini kama hukwenda kule unasema kwa sababu tume imesema mwandishi wa habari, lakini imesema with the conditions kwamba lazima upate barua kutoka kwa msimamizi wa uchaguzi uende pale. Na ni wasita na waandishi wa habari kwa uchaguzi mdogo wote utakaotokea, nenda kwa msimamizi wa uchaguzi akupe kibali kama na barua kutambulisha kwamba huyu ni mwandishi wa habari, naomba aruhusiwe kuingia kituo cha kupigia kura. Utaingia kwenye kituo cha kupigia kura, utaingia kwenye kuhesabu kura, utaingia kwenye kujumlisha kura, utaingia kwenye kutangazia matokeo.
Nini ambacho kinaendelea sasa kwa sasa hivi ndani ya tume baada ya uchaguzi kumalizika jana?
Tunakompali matokeo na kuyatangaza kwa sababu hawa wameshateuliwa ngazi kule ya kata. Sasa ni jukumu la serikali za mitaa kwenda kuwaapisha na kuwa madiwani. Sisi tunaandaa matokeo haya na kuchapisha kwenye gazeti la serikali kama ambavyo sheria inavyotaka.